Ilikuwa rahisi kwako kutoka Simba kwenda Yanga, Yanga kurudi tena?
Da, ilikuwa simple sana. Kwa sababu gani?
Simple.
Simple sana kwa sababu utendaji wa kazi yani. Au sio? Kwa sababu mimi nafanya kazi kama kazi, sifanye kazi kama mapenzi yani. Labda nikiwa nafanya kazi kwenye nyekundu, nitafanya kazi kama nyekundu, nikifanya kazi kwenye njano, nitafanya kazi kwenye njano. Na maana nikiwa niko kazini, mimi nakuwa niko serious zaidi. Kila siku labda nikitoka kwako ni kesho nikuconvince tena, wewe unitamani mimi kwa sababu nilikuwa naondoka ile unakuta hao wenyewe naondoka, hawakubali, wanabishana mpaka dakika ya mwisho. Lakini mpaka dakika ya mwisho ndo pande pili tena ukitoka huku ndo vile vile. Sema nakubali all in all. Watu wa mpira na vilabu vyote Simba na Yanga walinipokea na wamenipokea mpaka leo.
Yeah.
Na ilikuwaje kwenye games ya dabi ile ambapo akikutanaga hawa jamaa shughuli inakuwaga pevu sana? Haikuwa ngumu kwako kuonekana kama huyu jamaa anaweza akawa duka huyu, kwa sababu katoka upande wa pili anaweza akamtumia kupeleka mipango upande wa pili?
Da, mimi ilikuwa ngumu sana kwa sababu first of all mimi ni mshindani. Ushindani wangu kwanza unaanzia naga mazoezini yani. Yaani mazoezini unajua ukishaanza ushindani, ushindani utaendelea mpaka kwenda mbele. Ina maana nikiingia pale mimi sitaki kuonekana mbovu yani, au sitaki kuonekana hichi nilichokibeba huko kionekana kifaa. Mimi nataka nionekane nilichokibeba huko kinafanya kwa sababu nimetoka kule. Wale kesho wanitake tena. Lazima mimi nipambane.
Yeah.
Lazima mimi nionekane kwa sababu rumors zilikuwa zinakuja nyingi. Shapigwa Simba na kapelekwa sehemu, kapelekwa hela si mama, kapelekwa hela si mdogo wangu. Mimi zote naingilia humu, natokea huku na pembeni, nikifika pale ninachokifanya matokeo yake na approve watu wangu, baadaye wanakuwa wanarudi wenyewe. Hasa tulikuwa tunasema ni tofauti kabisa.
Lakini ni kitu cha kawaida kwa mchezaji. Unajua siku zote huwezi kuwa kwenye form unavyoingia uwanjani, au unaweza kuwa kwenye form lakini makosa yani mara moja mara mbili ni kitu cha kawaida.
Ya kibinadamu yale ya.
Ah, hiyo nomo.
Hiyo haikuletea ugumu kwako pale watu ambapo wanahisi umefanya kitu au umekosea kitu kwa sababu tayari umetokea upande wa pili?
Da, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, yani mechi zote, niwe Simba niwe Yanga, baba nikicheza leo tukifungwa, baba niko Simba niko Yanga. Lakini mimi nilikuwa natoka ni the first. Wote wana appreciate kabisa, wanadai kweli huyu mwanaume. Yaani mechi zote, hata mechi moja mimi sikuwahi kucheza ile watu wakaona dai bana huyu yuko chini zaidi yani.
Yeah, okay.
Na
Ah, hata siku moja.
Sawa.
kinachonifurahisha Justa, wachezaji wengi ambao wanatoka klabu moja kwenda klabu nyingine huwa wanaenda umri ukiwa umesogea.
Yeah.
Nakumbuka Thomas Kipesa alitoka Yanga kaenda Simba.
Sasa kama mzee.
Nakumbuka Lunyamila pia alitoka Yanga kaenda Simba, umri ukiwa umesogea kabisa. Chuji alikuwa anafanya hivyo akiwa yupo kwenye prime, kwenye ubora wake kabisa.
Yaani kwa ufupi unajua mimi career yangu ya mpira. Career yangu ya mpira mimi nimecheza Simba na Yanga.
Umecheza Simba.
Yaani career yangu yote almost miaka 18, Miaka 18 ukitoa polisi nilicheza miaka miwili.
Yeah. Miaka 18.
Nikaja Simba sasa nikawa nabadilishana Simba Yanga Simba Yanga miaka mitatu huko mitano mara mingapi ile.
Kwenda kurudi, kwenda kurudi.
Nimekuja kumaliza ile kutoka kucheza Yanga tena. Nikaenda Muscat nikacheza mwaka mmoja. Kurudi sasa hapa nikawa nimekaa tu. Nikasema huko juu kwanza sitaki. Mungu anawasaidia hawa chini.
Ukatulia kwanza.
Mungu anawasaidia hawa chini. Ndio kawashangaa kuna kipindi fulani Mwadui nikaenda nikawasaidia wakapanda baada ya miaka 29. Na kweli nikifika mimi mafanikio yangu nayaona ya hapo, nikifika pale ni katika ule mchango mkubwa mpaka ile timu inakuja napanda.
Impact yako inaonekana.
Mimi nakuwa ni mtu ambaye nimetoa msaada mkubwa sana katika ile mchezo wa mwisho mpaka ile timu inapanda.
Okay.
Niliwapandisha Mwadui nikacheza first.
Hebu tuizungumze basi weekend hii namna ambavyo ilikuwa ya moto. Jumamosi tumetazama Simba, alafu Jumapili tukamtazama Yanga. Kwanza mimi naona kama sasa hivi tumekuwa tuna mtazamo tofauti pale ambapo timu zetu zinaenda kutuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Utaona kwamba kwa msimu huu kwenye klabu bingwa na kombe la shirikisho, watu wamekuwa na imani kubwa sana kwamba Yanga inaweza kwenda kufanya vizuri, lakini Simba inaweza kwenda kufanya vizuri. Unadhani kama imesababishwa na nini hii hasa?
Hiyo inakuja na rhythm ambayo wameipata Simba kwenye miaka mitatu iliyopita, ambao kwamba wanajua kabisa da sisi kwenye mashindano haya tukifika stage fulani kiasi kwamba tunaweza kutoka stage hii tukaenda stage ya pili. Yanga kinachowafanya mpaka watu wanawapa sana ile priority kubwa kwamba watafanya vizuri, hii rhythm ya kutoka nayo kwenye ligi hizi unbeaten hizi. Unajua kila siku mkiwa mnashinda, yani nyinyi mnakuwa mnataka kila siku ile, na hata watu wenu wote mmewaaminisha kwamba sisi tunaenda kushinda.
Muendelee kushinda. Nyinyi ni wa kushinda tu.
Lakini sasa kinachokuja kutokea ujue pindi unapokwenda kukutana 11 kwa 11 pale, techniques, physics and the mental, pale ndio inabidi sasa tumjiongeze mara mbili yani. Kwamba amejiongeza mara mbili kivipi? Au walioanza nje kwenye maandalizi yenu mpaka siku ya siku mnayofika. Lakini sasa unakuta nimeona kabisa kama vilabu viwili ukitaka kuangalia ndio wachezaji wapo. Ndio juzi kuna mtu aliniuliza, nikamwambia hivi, ukitaka kujua mashindano makubwa yamerudi, yamerudi tena, corona imefanyaje? Imepungua. Umeona miaka mitatu Simba alikuwa na survive, kuna vilabu vingi walikuwa wanakutana.
Hawako more organized.
Mhm.
Wale wengi wanakutana si wiki tatu, wanakuja wanafanya nini?
Mhm.
Sasa angalia sasa hivi yani. Wale wote wamerudi wako impact yani.
Wako fit.
Au sio wako pamoja. Ndio ambacho kimekuja kutukosa hata katika hizi mechi mbili. Mechi mbili tunaangalia performance za timu wanacheza vizuri. Lakini sasa unakuta sisi hatuchezi kwa malengo, lakini wenzetu wanacheza kwa malengo. Ina maana kwa mtu anayekaa nje, labda kwenye benchi la ufundi anaweza akawasaidia wale, kwa sababu kama mechi ya juzi waliocheza Yanga naanza nayo.
Mhm.
Yanga mechi ya juzi wale jamaa waliingia kwa malengo ndani ya 15 minutes tulishapata hata goli hili moja.
Tupata goli moja.
Lakini ukiangalia mpaka dakika 16 tushapata goli hizi.
Mbili.
Ile game wakaizima. Tucheze sasa. Walichokuwa wanakitafuta, lakini ingekuwa kimetokea kingine ingekuwa as a football tu.
Hewala. Mhm.
Kwa kocha huwa anawaandaaje kuelekea kwenye mechi ngumu kama hizi, na anajua kabisa tunapoenda kucheza na mataifa ya Kiarabu labda ama mataifa ya Afrika Magharibi huwa